Baada ya Mbrazili kukichafua katika mechi mbili kutokea pale Singida Big Stars, kwa na taarifa zinasema kuwa Mbrazili huyo atajiunga na klabu ya Yanga kwa mabadilishano na Jesus Moloko. Na taarifa hiyo iliandikwa na Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alitumia ukurasa huo na kuandika kuwa Dario da Silva JR, Mbrazili ambaye anakipiga katika klabu ya Singida Big Stars, atajiunga na klabu ya Yanga kwa mabadilishano na Jesus Moloko. Kila kitu kinaenda sawa mezani na hili litakamilika kabla ya dirisha kufungwa Agasti 31. Hii ni taarifa ambayo aliandika Jemedari kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baadaye pia klabu hiyo ya Singida Big Stars waliweza kukanusha taarifa hizo kwa kuandika, mashabiki, wapenzi na wadau wa Singida Big Stars, taarifa zinazoendelea mitandaoni kuhusu Dario sio za kweli. Dario ni mchezaji wetu mwenye kandarasi ya miaka 3. Tunapenda kuwakumbusha kuwa taarifa zozote kuhusu club zitatolewa kupitia ukurasa rasmi na si vinginevyo. Hii ni taarifa ambayo alitoa Singida Big Stars kuhusiana na habari hizo. Lakini sasa baadaye pia Jemedari aliweza kurudi pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe mwingine mrefu sana, ambapo aliandika, baada ya jana mimi kusema kwamba Yanga watamchukua Dario JR kutoka Singida Big Stars, nikatumiwa voice note mbili za chawa mmoja hivi. Voice note ya kwanza anamsifia sana huyo mchezaji na kusema kwamba Dario JR hafai kucheza timu yoyote nchini zaidi ya Yanga. Voice note ya pili, chawa huyo huyo anasema kwa kuwa mimi ndiye nimekuwa mtu wa kwanza kulisema jambo hili mtandaoni, basi yeye chawa hataki tena Dario JR asajiliwe Yanga kisa tu eti mimi nitapata kuaminika kwenye jamii. Sasa mtu unajiuliza, kwani alipokuwa anamsifia na kujiapiza kwamba Dario JR lazima acheze Yanga na si kokote nchini, ilikuwa ni kwamba mimi sijui au kwa manufaa ya klabu ya Yanga? Hivi Yanga ni mali ya mtu mmoja kiasi kwamba hata maslahi yake hufuata nyuma baada ya yale ya chawa wa bosi? Yaani chawa anasema hataki asajiliwe kisa tu fulani kujua mapema. Kweli huyu ndiye bingwa wa kulalamika anachukiwa huku akitanguliza hali yake ya kimaumbile kutaka huruma kwa jamii, lakini yeye ndiye bingwa wa kueneza chuki kwa wenzie kuliko mwanamichezo yoyote kwenye nchi hii. Yeye ndiye Yanga kuliko aliyowakuta, upuuzi mtupu. Anachopaswa kujua kuna Yanga kweli wanaomuona sio mwenzao, ndio maana mambo yake yanavuja tena kwenda kwa Yanga asilia. Nakumbusha, akijibu au kubisha niambieni nitoe voice note, niko pale. Hii ni ujumbe ambao ameuandika Jemedari kuhusiana na hicho ambacho alikizungumza, alafu kisha baadaye akaja kuweka sawa baada ya klabu ya Singida Big Stars kukanusha kuwa mchezaji huyo bado ni mali yao na ana mkataba wa miaka 3 na Singida Big Stars. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na Brazil huyo? Hii ni Active Media, kwa habari nyingine za michezo endelea kutufuatilia, na kama bado haujatufuata basi fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwekea hapa.